Mtazamaji wa CAs Online TV, bado tupo katika mwendelezo wa mashindano haya ya CAs Super League 2025 kwa mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, lakini pia leo kumekuwa na bonanza hapa ambalo sasa tunaelekea tamati.
Akaenda anasema ala, kabla yani hajamalizia mateso yake sanarudi huko akawe anasema kwa Mudi hawajamaliza mechi, sababu kule tabia ilikuwa ni kuanza mechi hapo anawaita pembeni, jina lako
Tayari mbalimbali zimepata kucheza na tayari hata mshindi wa bonanza zima amekwisha patikana. Mbele yangu hapa ninaye kiongozi na katibu wa idara ya vijana.
Mudi aliitwa akarudi mchezo na wewe unaitwa nani mdogo?
Basi kwa nafasi yake atajitambulisha majina yake, lakini pia hata kwa nafasi yake ndani ya idara. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Usiku nimelala nikaomba.
Amen, mtumishi wa Bwana.
Na ratiba ya kuamka kuomba, nikaomba.
Kwa faida ya wote wanaokutazama hapa, upate kujua majina yako, lakini na nafasi kadhalika katika idara yetu nzuri ya vijana.
Asubuhi tena.
Amen. Mimi kwa majina naitwa Hilary Nyenga. Mimi ni katibu wa idara nzuri ya vijana katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Natokea jimbo la Ilala Magharibi, chini ya kiongozi wetu mzuri kabisa askofu wetu Lawrence Kameta Doctor. Lakini pia napatikana kanisa la TAG Ilala, mahali ambako ninaabudu chini ya baba yetu mzuri kabisa kiongozi wetu mzee wetu wa imani, mzee wetu Mkama, Dr.
Nataka ni mzabu wetu Paulo. Kocha unakuja na usafiri gani? Unakuja na usafiri gani?
Titus Mkama. Na nashukuru Mungu leo nimefika mahali hapa kuweza kushuhudia bonanza hili likiwa limeendelea mahali pale toka wakati ule wa asubuhi mpaka wa sasa, na tukiwa tunasubiri fainali baadaye jioni. Na niseme tu mashindano haya yamekuwa ni mazuri mno, yamekuwa ni mashindano yenye baraka, yamekuwa na mwamko, na nilikuwa naongea na kiongozi wa michezo, kitengo chetu cha michezo ambacho tumekuwa nacho katika idara yetu ya vijana ya CAs, na amenishuhudia kuna watu kadhaa wengi wamempokea Bwana Yesu kupitia mashindano haya toka yameanza, na nimezungumza naye na nimemtia moyo kwamba mashindano haya ni mazuri mno, na mwaka huu ni mwanzo, imekuwa kama ni mwanzo, kama ni pilot yameanza katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini naamini baadaye, nilikuwa nazungumza naye pale wakati tumekaa na mkurugenzi kuweza kuona ni kwa namna gani sasa mashindano haya yataweza kuhusisha mkoa mzima wa Dar es Salaam, makanisa yote yaliyokuwa ndani ya Dar es Salaam hii yaweze kushiriki kikamilifu katika mashindano haya, lakini pia hii tuweze kufika mahali sasa tuwe na ligi ya kitaifa. Na mkurugenzi pale, mkurugenzi wetu mkuu, kwa sababu tuko naye pale, yeye ameweza pia kutia msisitizo kuhimiza kwamba mwakani tuhakikishe kwamba tunakuwa na ligi ya kitaifa kutoka katika makanisa yetu haya, kwa maana ya idara hii ya vijana ya CAs. Na kwa kuanzia tu alikuwa ameshauri kwamba at least ipatikane timu ya mkoa ili pia iweze kuingia katika zile ligi za kawaida kwa maana ligi za daraja la 4 na kuweza kupanda ngazi kwenda la 3, daraja la pili mpaka la kwanza na kuweza kuendelea.
Matokeo yamekuwa kinyume na matarajio tangu mashindano haya yanaanza, kwa maana ya mechi zote za ligi zilivyoanza. Mwamko kidogo ulianza taratibu, lakini kadri siku zilivyozidi mwamko ulizidi kuongezeka, na kama unavyotazama sasa hivi mafuriko ya watu, timu nyingi hapa zimekusanyika, pana shamra shamra nyingi. Ni nini siri katika ili nyie kama viongozi wenyeji wa maandalizi ya mashindano haya pengine ambayo imepelekea kuleta hamasa hii kubwa kwa vijana na timu hata kutoka nje ya kanisa kabisa zimeshiriki hapa na vijana wapo wengi hapa?
Amen. Kwanza niseme jambo moja, mwaka huu toka kitengo hiki kimeanzishwa, mwaka huu nafikiri ndio tunaanza kwa maana mifumo hii ya mashindano. Tumekuwa na zile tu timu za kawaida ambazo timu zetu zilikuwa zikicheza kati ya kanisa na kanisa, kanisa na kanisa, lakini katika maana ya kwamba mfumo sasa wa kuanza kuwa na mashindano huu umekuwa ndio mwanzo, na ninaamini kwa kuwa huu ni mwanzo, basi mwakani tulikuwa tunazungumza pia na mkurugenzi pale kwamba tuweze kuangalia nini kwa namna gani mwakani sasa tunaboresha mashindano haya sasa yanakuwa ni makubwa, kwa sababu kama ukiangalia kwa mwaka huu tokea taarifa imetoka ya kuwa na mashindano haya, ya kuwa na ligi hii ambayo imeendeshwa, nilikuwa nazungumza na mtumishi wa Mungu Kategile pale, kiongozi wa michezo, ananiambia kwamba watu wengi walikuwa hawana taarifa. Kwa wakati taarifa inakuja sasa na ligi inatakiwa kuanza, ndio makanisa mengi yakaamka yakaanza kuleta majina, wakati tayari sasa tumeshakuwa tunaanza. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza na mtumishi Kategile pale pamoja na mkurugenzi mkuu kuweza kuona sasa basi utaratibu wa usajili uanze mapema mwakani, aidha mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4 iwe sasa tumeshamaliza zoezi zima la usajili wa timu, ili kuanzia mwezi wa 4 basi Iwe ni deadline, timu nyingi ziwe zimeshajisajili ili mwakani sasa ushiriki uwe mkubwa zaidi na kuweza kuwa na matokeo makubwa zaidi kuliko na ambavyo pengine tumeanza. Waswahili wanasema mwanzo ni mgumu. Ninaamini mwanzo huu umekuwa ni mgumu, lakini mwakani naamini mashindano haya yatakuwa ni kwa ukubwa zaidi, ili kule mbele sasa tuweze kuwa na timu kubwa kabisa idara ya vijana ambayo inaweza kushiriki katika mashindano mengi makubwa ya kimataifa.
Hongereni sana viongozi, hususani katibu wa idara ya vijana jimboni pamoja na viongozi wenzako ambao ndo waandalizi wenyeji wa haya mashindano. Lakini pamoja na matokeo haya makubwa, hatukosi kusema ya kwamba changamoto bado zipo na zinaonekana, hususani mwamko na mapokezi ya michezo hii, kwa maana ya mipira ya miguu kwa vijana katika kuihubiri Injili kupitia michezo hii. Bado watu wengi wanaamini ya kwamba kijana kushiriki masuala ya michezo ni kama vile anapotea. Kijana aliyejiita ameokoka alafu anapenda masuala ya mpira anashiriki au kuwa na timu za mipira makanisani ni kama kulipoteza kanisa. Ni moja ya changamoto mnazokutana nazo. Labda kwa nafasi yako kama kiongozi unaweza kusema nini kwa watu wenye mitazamo ya namna hii?
Mimi naweza nikasema tu ni tunapishana tu katika mtazamo, kwa sababu namna ya ufikiaji wa watu uko kwa njia mbalimbali, na ukiangalia katika mpango wetu mkakati tuko na mahimizo ya kwamba fikia watu kwa mbinu mbalimbali, ikiwemo vikundi vya sanaa, ikiwemo michezo. Sasa katika michezo pia nayo imegawanyika, kuna netball, kuna football na michezo mbalimbali, lakini yote hiyo ni mbinu ya namna ya kuweza kuwafikia watu. Kwa hiyo unaweza kaona katika namna kama hiyo ni ufikiaji wa watu kwa njia mbalimbali. Inaweza kwa unaweza kufikia watu kwa mpira, lakini yote ni katika kuwafikia watu mtu na kuweza kumhubiria Injili na kumshuhudia ili aweze kuokoka.
Asante sana katibu, Mungu akubariki.